Bwana, mitandao ya kijamii ilisimama baada ya msemaji wa Simba Haji Manara kuondoka Simba na kukaa kimya kwa muda mrefu, japokuwa naye alikuja kuitisha press yake na kuzungumza yale ambayo yalikuwa yakiendelea baina yake na uongozi wa Simba na kuzungumza mengi sana. Haji Manara aliweza kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini tunafahamu kwamba kuna tamasha la wananchi ambalo litafanyika siku sio nyingi, lakini pia tunafahamu kwamba Yanga walikuwa Morocco na wameweza kuondoka kule kuja Tanzania kwa sababu ya ambazo wenyewe waliweza kuzitaja. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza wengi ni kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Haji Manara. Haji Manara tunafahamu kwamba alikuwa ni msemaji wa Simba na ni moja kati ya watu ambao pia wameipush, wameisukuma sana klabu ya Simba Sport Club kufika hapa ilipo hadi hivi sasa. Simba imeweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 4 mfululizo ikiwa chini ya Haji Manara kama msemaji wake. Sasa leo kupitia kwenye Instagram account ya Dar es Salaam Young Africans waliweza kuposti picha ambayo ina display hapo juu na kuweza kuachia ujumbe ambao ulikuwa unamaanisha kitu. Lakini pia kulikuwa na mkutano ambao unaendelea baina ya waandishi wa habari dhidi ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Hebu nikusogezee japo kwa ufupi, lakini taarifa ambayo ipo kwa sasa ni kwamba aliyekuwa msemaji wa Simba Sport Club Haji Manara ameweza kusaini Yanga ama ameweza kutambulishwa rasmi Yanga kama msemaji mkuu wa klabu hiyo kama ilivyokuwa akihudumia Simba Sport Club. Leo kupitia Instagram account ya Dar es Salaam Young Africans waliandika hivi, waliposti picha ambayo inaonekana hapo na mic zake hivyo kama ninavyoonekana, alafu wakaandika mkutano na wanahabari. Wakaandika, kwani mkopo una shida gani? Timu ya wananchi daima mbele, nyuma ni mwiko. Wakamalizia hapo. Sasa dakika chache mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari kama wanavyosema hivyo, na moja kati ya watu ambao walikuwa wakizungumza ni Haji Manara, na amezungumza mengi sana, na ninanukuu kwa yale baadhi ambayo ameweza kuyazungumza. Moja kati ya maneno ambayo amezungumza anasema, kipindi kile nilikuwa nikihudumia Simba, sasa hivi ni zamu ya Yanga, na kesho saa 5 tunaenda kuzindua jezi Mlimani City. Saa 5 mje tuzindue jezi za mpira, sio jezi ambazo hazieleweki. Haya ni maneno kuonyesha tayari amesha saini pale Yanga, ameshatambulishwa rasmi na ashaanza kutupa vijembe vyake kwa watani wao sasa Simba Sport Club. Bwana, habari kamili tutakusogezea hapa hapa kutoka Talent Online TV. Kikubwa tu ni kuendelea kukaa na sisi kwa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia kutana on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote zote zote, kwamba masaa 24 siku 7 za wiki tunakusogezea taarifa zetu zote. Basi niseme kufikia hapo sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.